Ubora tuliokuwa nao. Sasa tumechoka na robo fainali. Safari hii tunaitaka nusu fainali. Safari hii ndugu zangu wana Simba, tunaitaka nusu fainali. Tumecheza robo fainali ya kwanza dhidi ya TP Mazembe, akatuondoa kwa bao 4-1. Tumecheza robo fainali ya pili dhidi ya Kaizer, akatuondoa kwa bao 3-4. Tumecheza robo fainali ya tatu dhidi ya Orlando, akatuondoa kwa mikwaju ya penalti. Tumecheza robo fainali ya nne dhidi ya Wydad, ametuondoa kwa mikwaju ya penalti. Hii ni robo fainali yetu ya tano. Hii ni zamu yetu. Wanaosema ya kwamba Al Ahly akifika hatua kama hizi huwa anabadilika. Yaani Al Ahly wa kwenye makundi anakuwa tofauti anapofika kwenye hatua kama hizi huwa anabadilika. Na sisi Simba tunasema Al Ahly akibadilika na sisi tunabadilika naye, anakaa benchi. Kama ambavyo wanasema huwa anabadilika kwenye hatua kama hizi za robo fainali, na sisi tunabadilika naye. Simba ya kwenye makundi sio Simba ambayo itakwenda kucheza hatua ya robo fainali. Itakuwa ni Simba mpya, itakuwa ni Simba bora, itakuwa ni Simba ya hatari, Simba ya kutaka nusu fainali. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tujiandae na hii vita. Hii vita tunapaswa kupambana kweli kweli, tunapaswa kujitoa mahanga kweli kweli, tunapaswa kuweka rehani maisha yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi tarehe 29. Ni vita ngumu, ni vita kubwa, ni vita nzito, lakini insha Allah tutakwenda kushinda.